Obidan wewe nayo inakuanga umeelewana na wamama, lakini wachana hiyo, sio important kwa hii video. Sasa usikii sasa kuna ushosho ya Chira, nimecheki video fulani hapo hivyo akiambia Obidan aje ati ile place alijengewa keja, kitu ya kwanza ana admit that hiyo keja inakaa poa. Well, ni kweli keja yenyewe inakaanga poa. Ana admit that ile place alijengewa keja hakuna security, na according to yeye angetaka kukua moved out. Okay, yeye si kusuggest, ana suggest ati anataka kukua moved out. Yeye ni kuambia, anaambia Obidan anataka mnitoe. So hiyo place alijengewa keja anasema that one kuna insecurity. Alafu Obidan anamwambia that kwa hiyo place kama kuna insecurity si tukuwekee electric fence basi. Anasema hapana, that electric fence itapigwa watu fulani shock, wachana hiyo, hiyo imenishtua sana, wachana hiyo. Then anasema ati hiyo place bado, ati Obidan anamwambia si tukutafutie Masai ya kuongea na kuja kukuchunga badala ya sisi kukuhamisha. Usikii sasa ni kama shosho ya Chira alikuanga mahali kwa mkutano wa mama ama mahali kwa Gwataniro, na akaambiwa that ile kitu yenye inakula this time ni container houses. Juu sasa usikii ameinsistia ubazenga huyu Obidan ati lazima niishi kwa container house, like anataka kumwambia lazima niende nikae kwa keja yenye ni ya container. Then sasa Obidan anamwambia before mama tuuze ile keja yenye unaishi saa hizi, na hiyo keja yenyewe inakaa poa, before to use it take time. Unajuanga vile mambo za mashamba ziukuanga, due diligence sijui nini. So fanya aje, we ishi ishi tu hapo hivyo, tukijaribingi kujua itakuwa ni aje vile tutakacheza, but in the meantime inaweza kuwa ni ngori kidogo, sababu so far labda tukuchangie tukuwekee fence, ama kama sio fence tufanye hivi. Juu madam anasema ati mpaka hizo maeria hazina barabara, na mimi nashangaa, kwani ukijengewa keja huku unajuanga hakuna barabara ama hapo ni aje? Obidan wewe nayo inakuanga umeelewana na wamama, lakini wachana hiyo, sio important kwa hii video. Sasa usikii sasa kuna ushosho ya Chira, nimecheki video fulani hapo hivyo akiambia Obidan aje ati ile place alijengewa keja, kitu ya kwanza ana admit that hiyo keja inakaa poa. Well, ni kweli keja yenyewe inakaanga poa. Ana admit that ile place alijengewa keja hakuna security, na according to yeye angetaka kukua moved out. Okay, yeye si kusuggest, ana suggest ati anataka kukua moved out. Yeye ni kuambia, anaambia Obidan anataka mnitoe. So hiyo place alijengewa keja anasema that one kuna insecurity. Alafu Obidan anamwambia that kwa hiyo place kama kuna insecurity si tukuwekee electric fence basi. Anasema hapana, that electric fence itapigwa watu fulani shock, wachana hiyo, hiyo imenishtua sana, wachana hiyo. Then anasema ati hiyo place bado, ati Obidan anamwambia si tukutafutie Masai ya kuongea na kuja kukuchunga badala ya sisi kukuhamisha. Usikii sasa ni kama shosho ya Chira alikuanga mahali kwa mkutano wa mama ama mahali kwa Gwataniro, na akaambiwa that ile kitu yenye inakula this time ni container houses. Juu sasa usikii ameinsistia ubazenga huyu Obidan ati lazima niishi kwa container house, like anataka kumwambia lazima niende nikae kwa keja yenye ni ya container. Then sasa Obidan anamwambia before mama tuuze ile keja yenye unaishi saa hizi, na hiyo keja yenyewe inakaa poa, before to use it take time. Unajuanga vile mambo za mashamba ziukuanga, due diligence sijui nini. So fanya aje, we ishi ishi tu hapo hivyo, tukijaribingi kujua itakuwa ni aje vile tutakacheza, but in the meantime inaweza kuwa ni ngori kidogo sababu.